Dadako nakuja, ndio dadako.
Nimefurahi. I've missed you for sure. How are you? How are you? I missed you. You good?
Maasai Lenana mtu mkumbofu. Leo mnaponiangalia kwamba leo niko airport, na kabla niwaelezee kitu ambaye imenileta hapa jamani, hakikisha kwamba umeingia pale kwa channel ya Maasai Lenana Lokoboko. Subscribe pale jamani, weka pale comment, alafu at least hata nikifikisha subscriber 100,000 nitafurahi sana. Na mnaponiangalia hapa leo niko na huyu mrembo hapa. Unaitwa nani mrembo?
Sandra.
Sandra. Mimi naitwa Maasai Lenana Lokoboko. Nafikiri kwamba ulinitwangia mtambo. Unajua mpaka nikakuuliza maswali. Wote nani ananitwangia simu? Kasema heo ni Sandra anakupigia simu. Sasa nieleze. Uliniambia unataka tukutane, tumekutana sasa. Hebu nieleze.
Nilikupigia simu, sistangu anatoka Germany, anakuja Kenya.
Yes.
Nimekuwa nikikuona kwa hiyo channel ya Lamonike and Levin. So ndo maana nikakwambia ukuje to meet you, at least she feel appreciated. Yeah.
Ya, nafurahi sana. Na kwa kweli dadako alikuwa kuna siku alini DM.
Yeah.
Kuna siku alini DM pale kwa mtandao na akaniambia, Maasai, tafadhali naomba unisaidie namba yako. Nikamdunga namba na akasema sababu nimekuwa nikikuona sana kwa channel ya Lamonike, nimekuona sana kwa channel ya Levin. Akasema natamani sana siku nakuja airport kuja unichukue. Na akaniambia kwamba aliniambia mambo yako, aliniambia dadangu, ndapigia dadangu simu mcommunicate naye pale, mkuje mnichukue airport.
Yeah.
Ndio maana ukanitungia simu jana na ukasema leo dadako anakuja, na nikasema tukuja pande hii. Sababu okay, sasa nikueleza aje dadako labda ni muda gani amekaa Germany?
Amekaa for 4 years. Yeah.
Najua umemiss. Naona
Hadi umeona nimembebea doli bana.
Kwani nikulese?
Kumiss.
Kwani nikulese? Kwani ako na mimba, ako na mtoto? Unajua ukionaga mtu anapelekea mtu doli.
Unajua Ebu imagine 4 good years hujaona sister yako mkubwa. Umekuwa tu unamwona tu kwa simu.
Wenyewe ni kweli.
Sasa una imagine ukimwona tu hivyo unaweza feel aje?
Sasa hebu sasa una imagine sasa ukimwona, hebu sasa utakuwa utafeel namna gani?
Haki hata sijui mimi ndafanya aje. Sijui ndachizi ama ndafanya aje.
Hapana, usichize, usichize.
Nimemiss, like, imagine 4 good years. Imagine.
Usichize sana.
Alienda nikiwa form 2. Sasa nimeshamaliza form 4, imagine.
Wow.
Yeah.
Okay, sambamba haina tatizo. Sasa wacha nenda niangalie mali anakuja, alafu acha kwanza enda nimchukue. Kwanza utakaa kando kidogo ndio at least akue surprise.
Sawa.
Anajua hata akiniona atasema kai, mbona hujakuja na dadangu? Sasa utajificha kidogo wakati unamuona anakuja hivi sasa unatokelezea hapo, si ndio? My people, sasa ndio tunaenda kuchukua Miana. Tunaenda kuchukua Miana. Nataka nione excitement. Huyu dadaka amemumisi sana, amemumisi sana. Nataka tuone ile mambo mahagi pale, mahagi haga pale. Sijui kama anaweza acha mwenyewe nione. Acha naenda niangalie pande. Simama hapo kwanza ndakuja. Yeah. Hararaya, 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 hararaya. Miana, mambo?
Poa sana.
Kwaje?
Niko poa.
Yeah.
Na you?
Salama sana. Naona sasa ndio kufika mjini.
Ndio kufika.
Safari imekuwaje?
Imekuwa poa.
Yeah.
Imekuwa poa.
Unajua kuna siku ulini DM. Ulini DM pale kwa mtandao na ukaniambia Maasai namna gani? Nakuonaga kwa channel ya Levin, nakuonaga kwa channel ya Lamonike. Sasa ukasema kwamba ile siku natoka Germany nikuje nikuchukue. Na pia ukaniambia kwamba pia utaambia dadako tukuje na yeye. Sasa ndio nikasema acha leo nikuje nikuchukue. At least nikupeleke nyumbani. Sasa labda unaweza ambiaje labda mama ama labda sister yako? Yes.
Nizaambia tu nimewamiss. For that long nimekaa sana bila kuwaona.
Kwani umekuwa Germany kwa muda gani?
For almost 5 years, eh?
Wow.
Nimekaa.
So.
Nimekaa. Si unajua tu kutafuta, hii mambo ya kutafuta.
Yeah.
Unajua tu vile iko.
Na sasa wakati ulinituangia mtambo akasema, "Hey Masai, kuja kwa hapo ati pale ukuje unikamate hapo." Sasa unajua pia lazima umeniletea nini kama Masai?
Vitu ziko mingi.
Hii. Kwa hivyo nisikuwe na haraka.
Usikuwe na haraka.
Hii.
Ni kurelax tu. Vitu ni mingi.
Sambamba, haina tatizo. Oh, sawa sawa, mimi nimekuja na nilikuwa na dada yako, sijui ameenda upande gani.
Yeah.
Alikuwa somewhere hapo, sijui ameenda aje. Nilikuja naye lakini alisema alikuwa anataka kukusurprise. Alikuwa anataka kukusurprise. Sasa ndio maana amekaa pembeni pembeni, tuone mambo yanakuwaje.
Lakini nimefurahi umekuja.
Mimi ndio sasa unajua naonanga kwa TV leo, sasa umeniona live.
Nimekuona live.
Una feel aje kuona Masai live?
Na feel poa yani Masai tu ni Masai real tu.
Sasa leo umeconfirm.
Nimeconfirm ni Masai real.
Baya, sasa ndio Masai amekuja. Usiseme ati oh, mara uko wewe, mara Masai namna gani? Leo niko area, leo niko live. Sasa unaona hata watu wanatoka tonga makamera huko leo wanaona Masai live and direct promotion. Yeah.
Hiyo ni poa.
Ndio dadako anakuja, ndio dadako.
Nimefurahi. Sis. I missed you for sure. How are you? How are you? I missed you. You got
Unaitwa aje Miana?
Hey, watoto wanapendana, watoto wanapendana. Na unajua ni rare sana upate wasichana, watoto wasichana wanapendana. Juu mimi naangalianga kwa familia mingi. Naangalianga kwa familia mingi sana. Watoto wasichana kupendana inakuanga ngumu, lakini we, hii watoto wanapendeza bwana. Watoto walirembeka wakarembeka.
I'm really excited. Yeah. Uko poa? Mama, sasa. Uko poa?
Uko poa.
Ni hivyo, amia. Nimefika sawa. Acha kulia. It's okay. Okay.
Lakini
Nimekuwa it's okay.
guy, imagine kama umerudi.
Nimerudi. Na this time round nakaa.
Aki usirudi tena.
Ah, sirudi kwa tena.
Guy, hapana, usirudi.
No.
Ukirudi narudi na wewe.
Hapa. Sitarudi. Sitarudi.
Guy, aki umekaa sana, like umeexaggerate kukaa, naweza sema hivyo.
Tuko. Okay. So, umeniletea nini?
Guy, shika kwanza hii.
Oh, thank you. Thank you, sis. Thank you, sis.
Guy, aki unakaa vizuri. Just look at you.
Asante. And you look good too.
Yeah, thank you.
Umegrow.
Ni God. Naweza sema tu ni Mungu. Yaani ulitoka nikienda nikiingia form 2 ndo ulienda.
Shule imekuwa poa.
Imagine sasa nishamaliza shule. Nikajoin kambo.
Kai, na maisha kwa inakupeleka aje?
Guy, ni kung'ang'ana aki.
Ni kung'ang'ana. Okay, ng'ang'ana. Who is mom?
Mama ako home. Alipata ka emergency kidogo, so ikabidi aende. Akaniambia nikuje. Yeah.
Oh. Nimemiss pia. And bro, sis, wako poa.
Wako poa. Aki wamekumiss, wanauliza aki atafika saa ngapi? Hata sijui kama leo atalala.
Na hapa sikulala lala, hata mimi nimewamiss sana.
Guy, hata sijui kama leo atalala. Aki kutoka Monday wameshinda kusema aki sis atakuja atakuja lini? Finally the day he's here.
Nishafika. Yeah, it's here and I'm here.
Yeah. Aki nimekumiss.
Unakaa vizuri. Hata unakaa poa. Unakaa poa. Good.
Sasa Sandra, mambo.
Poa.
Sasa unajua Klesi, unaona you are so very over excited.
So, hey, yeah, overexcited.
Yeah. Usijali, ndio dada yako amekuja. Nasikia amewaletea vitu tamu tamu, vitu ambavyo amepanga kupanga.
Sana, najua.
Yeah. So kuna wakati ulinitwangia mtambo ukaniambia, oh, dadangu anatoka majuu. The same same na dadako pia alinitwangianga mtambo. Akasema, Masai namna gani ile siku nitafika airport kuja unichukue. Unaona? Na alikuwa ameniambia kwamba mnakuja na mama. Kwani mama ako wapi?
Mama alipata emergency, so ikabidi anitume, akaniambia we enda.
Eh.
Si anakuja home atapata nini? At least.
Lakini unajua, acha nikueleza kitu moja. Unajua Kama kuna mtu mwenye angefika hapa kwanza ni mama.
I know.
Na najua mimi nashangaa kwamba hii muda yote wajaonana na mtoto wake, ingekuwa sasa yeye ndiye angefika wa kwanza mbele yetu. Lakini nashangaa ati amekutuma aje hata kama alikuwa na emergency. Sababu unajua alimwambia kutoka kitambo siku fulani tarehe fulani anakuja ama aje.
Ni kweli.
Sasa unajua mimi natarajia mama ndiye angekuwa wa kwanza hapa.
Alikuwa akuje, lakini
Kwani emergency gani? Kwani emergency gani alipata nyasi kuja kuchukua mtoto wake hapo?
ilikuwa tricky, so angekuja.
Wow. Lakini ako salama.
Ako sawa.
Yeah. So Miana, sababu ulikuwa umeniambia kwamba ulikuwa unatamani sana kuona mama. Ukitamani sana kuona mama ndiye akikuja kuchukua. Na sasa hizi unajua ametuma dadako mdogo akuja kuchukue. Sasa wewe mwenyewe unafeel aje hujaona mama airport?
Nikiona mama airport nitafurahi sana. Lakini pia sis nimefurahi kuona sis. Nitamuona tu nikifika. Sasa nitafanya nini?
Wow.
Lakini angekuwa tu waki. Angekuwa tu.
Wow.
Hiyo feeling tu ya kuona mama amefika mtu wa kwanza. It's really amazing. Na kama hajafika tutapatana tu nyumbani.
Wow. Haina shida. Okay, salama sana, haina tatizo. Mimi nimekuja. Sasa unajua ile Maasai ulikuwa unaionanga kwa mtandao hapo live and direct akinyamba nyamba pale kwa nini? Sasa leo umemwona live.
Yeah.
Sasa Sandra.
Yes.
Nyumbani for example mimi nataka niwapeleke mpaka nyumbani. Mimi leo nimeofa sababu huyu mrembo ni rafiki yangu sana. Mimi nataka niwaofe kuwapeleka mpaka nyumbani. Kutoka hapa mpaka nyumbani ni umbali gani?
Si mbali sana. Juu tunaishi hapo Umoja.
Umoja. Umoja najua hapo sana. Umoja najua hapo sana. Umoja upande gani? Kuna Umoja 1 2 3 hapo, kuna Umoja kwa chief, kuna Umoja pala Inako wapi? Najua Umoja sana.
Tunaishi Umoja 1.
Umoja 1. Oh, pala ina tatizo. Kwa hivyo sasa tukitoka hapo kwenda Umoja 1, mimi nataka niwapeleke mpaka nyumbani. Hata mimi nataka kwenda kusalamia mama. Sababu unajua you never know. You never know. Mambo inaweza lala side moja.
Kweli.
So mko vizuri nikisema nataka kuwapeleka nyumbani. Hamna tatizo.
So long as
Mama aweza leta shida.
Hapana, hawezi.
Kuna uhakika kabisa.
Ananga shida.
Oh, sambamba. Kitu ya mwisho labda ukiambia dadako tukipanga kwenda nyumbani.
Si mimi nimefurahi aki kukuona. I hope tu nikifika nyumbani mambo tu itakuwa poa.
Mambo itakuwa sawa kabisa.
Itakuwa tu poa.
Na nikuuliza aje, wakati umekwanga majuu, unajua kuna ile support mtu anapatianga support nyumbani. Na nikuulize, uko na mtoto nyumbani ama? Unajua wasichana wengi wanaendanga kazi nje, wanakuanga na watoto mahali.
Mtoto yuko.
Kuna mtoto? Wow.
Yuko na mtoto.
Kijana msichana?
Kijana.
Natamani sana kumuona.
Utamuona.
Sasa haina tatizo basi. Mimi nimekuja na gari. Nimekuja na gari. Nataka niwapeleke mpaka nyumbani. Niwapeleke mpaka nyumbani pale. Kuja teremka huko chini, huko chini naona imekuwa naanza kuleta maneno mingi. Sasa nataka niwapeleke mpaka nyumbani pale, at least kama unaweza nitambulisha kwa mama, useme mama, huyo sasa ndiye anakuanga Maasai Lokoboko Lenana hapo kwa mtandao, leo amekuja live nyumbani.
Haki tutashukuru sana.
Yeah.
Tutashukuru sana.
Na mtalepa, mtaweka mafuta kwa gari.
Hakuna shida, tutaweka.
Sasa najua wewe mfuko wako iko sambamba, sasa mfuko ni munono.
Ni kutia bidii tu, ni kujikaza.
Na for example sasa mimi niseme, for example niseme labda nataka kazi huko ambalo umetoka Germany. Sasa mtu anapatanga aje kazi Germany?
Kazi kupata Germany si tatizo sana. Lakini pia makaratasi, papers.
Papers.
Yeah, I need
Sahi kuna mtu anakutazama, sahi kuna mtu anakutazama na anasema kwamba pia ako na ndoto ya kwenda Germany. Unaweza muadvise aje?
Kitu naweza mwambia tu akipata chance ya kufika huko, ajikaze, afanye kazi, afanye chenye kilimpeleka huko, asilete mchezo huko.
Okay, sahi for example, yani for example mtu ako mahali na ana hiyo uwezo ya kusema ana mtu wa kumconnect na labda ameona wewe labda umetoka Germany, unaweza kuwa na connection moja mbili. Unaweza labda mueleza aje?
Kitu naweza mueleza maybe niko kwa mtandao hivi, maybe aniangalie tu, anaweza search jina yangu. Atanipata kwa mitandao, ani DM, Naweza mconnect.
Really? Basi.
Naweza.
Hiyo ni sababu
Nimekaa huko sana. So,
Najua umekaa Germany sana. Zaidi ya miaka 4 hapo unaona umekaa kaa sana. Means hapo uko na connection hapo moja mbili, hapo moja mbili. Na my friend, kurudi kwa nyuma ya kamera hapo na mtu mkumbafu hapo na siwezi mtaje jina. Alisema wasimtaje jina. Sasa my friend, kwa comment kila siku, kila siku watu wananiambianga, "Oh, Maasai lenana Lokoboko, oh, mara utoe hizo mashuka unavaanga." Nikamwambia jamani, hii ni culture ya nyumbani. Hii ni culture ya nyumbani. Sasa mkiniambia, "Oh, Maasai utoe mashuka, ukitoa mashuka unakaa handsome." Nikasema hapana, unajua, lakini sometime pia lazima nisikilize mashabiki. Yeah. Nitaangalia, nitaongea na huyu mrembo nione kama atakubali nitoe hizi mashuka. Nione kama kweli niweze kudunga sasa suti. Hata wakina Lamonike, wakina Lepin, wakina Brighton wananiambia, "Oh, namna gani Masai? Hiyo mashuka weka kando." Lakini nitafikiria sana nione kama nitakubali kuweka hizo mashuka kando. Na my friend, nimewambia kwamba hii mrembo nawapeleka nyumbani na anatamani sana kuona mama. Sasa mtaendelea kunifuata pale tufike nyumbani, wenye watataka kuona mama ya huyu mrembo. Nakwambia mama yake natamani kuona kama mtoto anafanana namna hii. Sasa imagine mama, ile mama alizaa mtoto anakaaje? Si ni mrembo kupindukia?
Sana.
Yeah. Na wewe ndio first born, inamaanisha kumbe mama yako bado ni barubaru. Yeah. Sawa tu, mara mwisho sasa ya mwisho tukiendelea kwenda sasa nyumbani.
Masai, naweza sema asante. Sis, I'm really grateful kunikujia. Aki nimefurahi, nimefurahi sana, we have grown. So.
Sasa endelea pale kucomment, endelea pale kuweka kidongo pale kwa kengele na msubscribe jamani. Hata Masai afike subscribers 10,000. Bye bye, na tutakutana kwa next episode tukienda kuangalia mama ya Miana na Sandra ama namna gani? Yeah. Watu Frank, bye bye, bye bye hapo.